Promoters 1,900, na hawa community health promoters wote tumewapatia equipment ambaye watakupima mambo ya sukari, mambo ya pressure, magonjwa madogo, watakupima kule nyumbani hata kabla hujaenda hospitali. Na vile vile tumekubaliana nyinyi ambao mko na bima ya NHIF, kama mapato yako iko chini, tutakupunguzia. Badala ya kulipa shilingi 500, sasa utalipa shilingi 300. Na wewe mwananchi ambaye huna uwezo kabisa ya kulipa hata hiyo 300, serikali ya Kenya sisi tutakulipia. Ndio kila Mkenya awe na bima ya afya, aende hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Kaokas anan tomo okas ole? Tunaelewana? Tunaelewana? Kwa hivyo mimi nataka niwashukuru sana, na mimi nataka niseme Bomet, mimi nimefurahi leo kufika hapa. Mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu, maneno ya siasa tulimaliza wakati tulipiga kura. Tulipiga kura ya MCA tukamaliza, tukapiga ya mjumbe tukamaliza, ya governor tukamaliza, ya senator tukamaliza, ya women rep tukamaliza, ya rais tukamaliza. Kuna kiti yoyote mmebakisha mnataka kupiga kura saa hii? Si viti yote tulimalizana naye? Ile uchaguzi iko sasa ni ya 2027, si namna hiyo? Ama Bomet mko na kiti ingine mnataka kuchaguana hapa katikati? Si ni 2027? Sasa sikizeni. Sasa sikizeni. Mimi sasa nataka watu ya bodaboda, mambo yenu iko jikoni, sawa sawa, ngojeni. Sasa wewe mtu ya bodaboda, wacha nikupatie habari yako. Unaona hii nyumba tunajenga hapa? Hii naenda kuanzisha leo. Hapo nimekupangia nyumba, utakuwa unalipa 3000, nyumba inakuwa yako. Sasa wewe ujipange. 3000 itakushinda? 3000 itakushinda wewe mtu ya bodaboda? Si utaenda kulipa 300 nyumba ikuwe yako? Sasa hiyo ndio nimekupangia pale. Na wewe mama mboga ujipange. Shilingi 3,000 ninaenda kujenga nyumba hapo affordable housing, na nimeweka bei yake chini, ndio mama mboga aweze kulipa na bodaboda aweze kulipa. Na vile vile wewe mtu ya bodaboda na mama mboga, nimesema nyinyi, kwa sababu mapato yenu iko chini, kwanza bei ya afya, kama pesa yako haitoshani, tutakulipia bima ya afya. Kama unaweza kulipa 500, tutakupunguzia ikuwe 300. Nyinyi mko tayari? So sikizeni. Amache okas biikab kutit. Okaso. Amache kekonyitkei. Maunoto? Maneno ya uchaguzi tulimalizana nayo. Hapa hatutaki kujua nani ako maarufu kuliko nani. Yule mtu maarufu hapa ni yule atatueleza vile barabara itajengwa, na vile stima itaunganishwa, na vile maji itapatikana, na vile hawa vijana watapata ajira, na vile tutazalisha chakula tuondoe njaa. Hatutaki mashindano ya viongozi wakati huu. Mashindano ya viongozi ingoje mpaka 2027. Sijui kama tunaelewana jameni. Msikubali nyinyi wananchi kupiganishwa na siasa ya bure. Mimi nataka niwaulize viongozi, na sio Bomet peke yake. Nataka niulize viongozi wote wa Kenya. Saa hizi hakuna mambo ya kura. Saa hizi tunapanga mambo ya wananchi. Mambo yetu kama viongozi, hawa wananchi walimaliza wakati wa uchaguzi. Mambo ambayo iko sasa ni mambo ya wananchi. Mtu asituletee hapa umaarufu yake, ati apigiwe makofi na mwingine apigiwe kelele. Hiyo ni mambo ya ujinga. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Sikizeni. Amache amwoiwok biikab gaa. Boisiet nemi nguno yu, ko ma boisiet nekilen kaikai ng'o kosir ng'o. Koliane, koliane. Hiyo ni mambo ya upuzi. Amache ngemwa nguno ii, ngotinye keyai siaset eng yu, kot kowirgei kiongozi. Wewe ni kiongozi ya aina gani, mtu ya kupanga vijana wapigane? Wewe ni mtu bure kabisa. Ama namna gani jameni? Tuwachane na hiyo upuzi. Kama wewe ni kiongozi ambaye uko na akili, wewe panga vile barabara itajengwa. Wewe panga vile stima itaunganishwa. Wewe panga vile maji itapatikana, vile watoto watasoma, vile hawa watapata ajira. Sasa ndio tutakupigia makofi. Lakini kuja kupanga mambo ya kupiga mawe hapa, wewe ni kumbavu.